Hiyo ni nguvu ya Mungu. Naomba Walawi waje sasa. Walawi waje sasa. Kuna nguvu ya ajabu sana inakuja. Uwe mwelevu. Ni saa ya Bwana, saa ya kwako. Hebu ujue hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana. Niangalie hapa katikati. Hapa hapa hapa, nione katikati hapa. Niangalie. Niangalie, look at me. Look at me. Kuna nguvu inapita. Yule binti anategemea nguvu ya Mungu. Oh, inakuja kwako. Niangalieni huko. Kuna nguvu inakuhamisha kwenye madeni. Hiyo roho ya makata hiyo. Hiyo. Wewe makata, unaiona power. Power. Unaiona power makata. Ni nguvu ya Mungu anayejua kutetea. Ni nguvu ya Mungu anayejua kufanya dhoruba itulie. Ni nguvu ya Mungu anayejua kupigana. Ni nguvu ya Mungu anayejua kupigana. Ni nguvu ya Mungu anayejua kupigana. Ni nguvu ya Mungu anayejua kulipa kisasi. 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 Siku hii sio ya kawaida. Ninatabiri anayepokea sio ya kawaida, Bwana amfanyie jambo lisilo la kawaida. Kwa maana anawapenda wampendao. Unayemtafuta Bwana, oh, anaonekana sasa, anaonekana sasa. Nyanyua mikono yako juu, usichoke. Kila anayemleta huku, mlete hapa juu. Nitafuteni ile carpet nyingine kama imekauka. Kila anayesumbuliwa na tatizo la muda mrefu limefika mpaka mwezi huu, unaamini hauvuki nalo, nyanyua mikono yako juu. Hilo deni hauvuki nalo, huo ugonjwa hauvuki nao, hiyo kesi hauvuki nayo. Unaamini? Kuna nguvu inapita. Angalia, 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 angalia. Mwangalie yule kijana pale. Tayari mwingine yule kule. Angalia. Hao ni watu walioamua kukutana na Mungu na nguvu inakutana nao. Ukiamua kukutana na Mungu na nguvu inakutana wewe. Ukiamua kukutana na Mungu na nguvu inakutana wewe. Nyanyua mikono yako juu. Ukiona mtu amevuviwa, mlete hapo madhabahuni. Kwa sababu upako unafanya operation. Msiwarudishe mapema. Na wahitaji watu hao wanaodaka upako kwenye nyumba ya mtu. Mtu anayekuandalia ugali anakupa na mboga. So Mungu anaenda kukamilisha kazi njema aliyoianza. Kama kuna mambo yamesimama, piga makofi kwa kumpokea Bwana Yesu. Anaenda kukamilisha. Yamkini ilikuwa ni mtu ameanza kulipa akakata, au ulianza kuwa na afya nzuri ikarudi tena vibaya. Mungu aliyekuponya siku moja atakamilisha uponyaji kamilifu katika. Pokea neno hilo la kinabii kwa nguvu, pasipo kumwogopa jirani yako. Yaani piga makofi ukimwona Bwana wa utukufu, Mfalme wa utukufu, Bwana wa utukufu, Mfalme wa utukufu, Bwana wa utukufu, Mfalme wa utukufu kwa jina la Yesu. Siku kama hii ni ya kwako. This is your day. This is your day. Habari ni anayekupa kulala kwenye kitanda anakupa na godoro. Habari ni Mungu aliyeanza jambo jema analimaliza. Pokea.
Wa kinabii kwako. Shetani huwa anapenda kuingilia mambo yaliyoanza vizuri yasiendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaumwa nini?
Naomba nimeamini, nimepokea. Nilikuwa nasumbuliwa na kutembea na vidudu tumboni.
Aha.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Umepona.
Nimepona.
Ana imani na iwe kwako kama ulivyosema.
Amina. Amina.
Usimwache Yesu. Inaonekana una imani kweli.
Amina. Amina.
Una imani kweli. Weka mic pale. Yule. Usije ukavuta mpaka jioni, hiyo inatosha mara moja tu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naumwa mkono unanisumbua maeneo haya.
Nyosha mkono wako. Mkono ponyeka. In the mighty name of Jesus Christ. Tayari. Nguvu imemgusa. Angalie mkono.
Nasumbuliwa na kiuno na mguu unakuwa kipindi kingine unakosa nguvu, alafu na kichwa kinatembea, kuna kitu.
Niangalie. The mighty name of Jesus Christ. Go! Yupo huru. Yupo huru. Tayari. Usitaki waishi.
Nasumbuliwa na kifua,
Kifua, vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa.
kuna kitu kina
Tayari. Peleka kwa huyu.
Mimi nasumbuliwa na uvimbe kwenye paja mguu wa kushoto, alafu mguu wa kulia nikikanyaga vidole vinauma sana.
Niangalie huko. Tayari.
Nabii, mama huyu, nabii, mama huyu anasema alipokuwa anakuja mahali hapa kiuno kilikuwa kinamsumbua sana, lakini pia alikuwa anasikia kitu kinatembea kichwani.
Naona ngumi na waingia watu.
Baada tu ya maombezi anasema kile kitu hakisikii tena wala kiuno hakimuumi, amepona kabisa, anaweza kushuhudia.
Asante Yesu. Sasa hivi sisikii chochote ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Unaona alikuwa na imani ya kupona. Uzazi, vuta hewa. Kwa jina la Yesu. Jini uliyekamata uzazi. Talaka. Huyu anarudi baharini.
Yote ya bahari. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko huru mwanamke. You are free.
Nabii, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa. Mama huyu anasema alikuwa anasikia maumivu makali kwenye kifua na kitu kinatembea kwenye kifua, lakini baada tu ya maombezi anasema hicho kitu hakisikii tena, kifua kimepona kabisa.
Kifua kimepona kabisa.
Anaweza kushuhudia. Asante Yesu.
Ana imani ya kuponywa.
Asante Yesu.
Oh my God, my Lord. Nguvu ya namna hiyo haiwezi kumpita.
Kizazi, mfuko wa kizazi unatoka sehemu za siri.
Unasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Na kinatoka kinakuja kutoka sehemu za siri.
Na kizazi kinafanyeje? Kinatoka kinakuja kukaa sehemu za siri.
Yaani kinatoka nje.
Kinatoka nje ya sehemu za siri. Sasa hivi kimetoka.
Sijaangalia.
Hujajiangalia.
Ila nasikia maumivu.
Unasikia maumivu. Niangalie, unajua Yesu anaishi. Itika, sio unaitika kwa upole kama msukuma mzuri anayekaribisha udaku. Itika kwa fujo kama ninavyokuuliza. Unajua Yesu anaishi?
Najua.
Unajua anayeishi alichokibeba kinaishi.
Amina.
Amebeba nini uponyaji? Achama mdomo. Achama mdomo. Kazi yako ya chumvi haiko mbali. Wewe mnatembea na zile chombo. Mwanamke, kama nilivyokuambia, ninaamuru uzima wa Yesu uyeyushe uvimbe na urejeshe kizazi hiki kiwe sawa sawa na nguvu iliyokuwa nyuma ya hili tatizo isionekane tena tena. Naona tayari sasa malaika wameanza kuchomoa vitu, naona wanavichomoa. Achama tu mdomo, usifumbe. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka. Dalili utasikia maumivu yale hayapo tena. Na vitu vinatoka. Unafanyiwa operation sasa hivi. Sasa hivi ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho utaanza kusikia vizuri ulimwengu wa mwili, utaanza kusikia vizuri ulimwengu wa mwili. Utaanza kusikia vizuri ulimwengu wa mwili, utaanza kusikia vizuri ulimwengu wa mwili. Rabo saba. Unabubujika ndani ya Yesu. Hebu nipungie mikono nibariki. Maana upako wa leo sio wa kujificha tena. Bwana alikuwa ananipa message kubwa 2020. Bwana anasema hivi, anaenda kushughulikia uchumi wenu. Naona kuna amen yenye imani. Nataka amen zenye imani sasa. Nyanyua mikono yako juu, kuna mtu anaponywa sasa hivi. Wewe ni Bwana, ulituma neno lako utuponya. Wewe ni Yesu, ni Bwana uniponyaye, uniponyaye, uniponyaye. Sio Mungu anayekuwekea magonjwa, ni Mungu anayekuponya, ndio umemfuata. Nasema ni Mungu anayekuponya. Alama kwanza, waamini wataamini. Nasema wataamini. Kwa sababu wewe umekuja hapa hutatoka bure, wataamini. Nasema wataamini kwa jina lipitalo majina. Nilikuwa naomba na viongozi wangu, naona uwepo ukajaa chumba kile kinachotengenezwa. Nikajua LGM itawapa tabu wachawi wa Tanzania. Mpaka nikamsikia mkuu wa anga mmoja anambia Njeni, imetosha Mwangalie. Hallelujah.
Mwega
Hey, niangalie huko. Waweza kuchukua misukule. Misukule LGM mwisho, yani. Umewahi kuzaa? Wewe. Ongea huku. Umewahi kuzaa?
Bado.
Bado. Unaishi kwa mtu? Unaishi kwa mtu au unaishi kwako?
Kwangu.
Kwako. Sasa anajibu kama amesafiri, ni kwa sababu ya ile roho ya kusafiri. Vuta hewa. Maana nataka uwe tayari, otherwise nenda kwa mwingine. Vuta hewa. Kuna nguvu dada imo ndani yako, usihofu, vuta tu. Uwe na imani kabisa. Ehe, vuta. Hii hewa sio ya kawaida. Sio hewa ya Malaika Beach. Wala sio hewa ya chooni. Ni hewa iliyojaa moto.
Nabii, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa. Mama huyu anasema alikuwa na uvimbe juu kidogo ya paja na ulikuwa unampa maumivu makali sana. Anasema baada tu ya kumwombea, anasema ule uvimbe umeanza kuyeyuka, ni kama hakuna kitu kabisa.
Jesus, Jesus, weka makofi kwa Yesu.
Namshukuru Mungu nimeshapona, sisikii maumivu yoyote.
Usikii maumivu yote mama. Imani yako imekuponya.
Asante.
Nenda na itarudi tena.
Takriban miaka 15. Na anasema ulipokuwa ukimwombea alikuwa anasikia kama moto tumboni mwake na nguvu ya Mungu kubwa sana.
Nenda.
Anasema amepona kabisa na anaamini anaenda kupata mtoto.
Kwa jina la Yesu naamini mwaka huu naenda.
Nianza kabla ya wiki. Hey! Hey! Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Hata wajue sioni aibu. Yesu ni Bwana. Na kuzimu ijue sioni Unampa nafasi yake. Na touch my Lord. Kauka. Kauka. HIV. Hey! Sikia sauti ya Bwana. Kauka. Kwa damu ya Yesu. Oh. Binti yangu, usiwe mbali na Yesu. Umeanza vizuri ndugu yangu. Usiwe mbali na Yesu. Kuna kitu kilikuingia, nimekutafuta nimeomba. Ndio huyu binti nilikuwa nakwambia. Simon. Simon ni mjumbe wa Kigoma.
Baba, huyu dada alikuwa anasema hajisikii vizuri kuja ibadani.
Naona? Oh, asante sana. Dada kuja. Sasa ndugu Simon.
Alikuwa tukimwambia kuja ibadani anasema ukifika muda wa kuja ibadani hajisikii kuja ibadani kabisa.
Yeah, kuna kitu kilimuingia. Si utakiona hapa. Ndugu mchungaji, utakiona. Ndio maana mnafanya vizuri kuwafuatilia watu. Biblia inasema waokoeni kwenye moto wa Mungu. Hey! The mighty name of Jesus Christ. Amen. Ikiwa ukutana na Yesu ukae. Lakini kama unakutana na Yesu endelea kusimama. Alafu nyanyua mikono juu, usishangae. Nakuja na kwako. Kwa sababu Yesu ametangulia nakuja. Yaani Yesu amenitangulia, ameshafika. Hapo ulipo wewe mfungulie tu kwa imani kwamba Yesu ndiye karibu.
Nabii, kuna muujiza mahali hapa umetokea. Mama huyu anasema alikuwa na uvimbe kwenye tumbo, lakini pia anasema mfuko wa kizazi unashuka kwenye sehemu zake za siri, na anaona kama kuna nyama inatoka sehemu za siri, na anasema ameenda hospitali mara nyingi, lakini wanampa tu dawa, tatizo haliondoki, na hata sasa anasema ni juzi tu amemaliza dozi.
Asante Yesu. Asante kwa kuniponya Yesu.
Asante binti yangu tena. Aha.
It still will be you.
Mimi ningekuwa nimekufa leo, wengine mnaniona mimi hapa ninayekuhubiria ni muujiza. Mwaka huu ningekuwa nimekufa.
You have done so much for me. I cannot
Mwambie Mungu asante. Kuna wengine hawana cha kumshukuru Mungu jamaa.
It still will be you.
Amen. Nyanyua mikono juu kama una sura haina upele. Nayo ni shukrani. Nyanyua mikono juu kama umenunua hata tai moja. Maana watu tuwafundishe shukrani jamani. Nyanyua mikono juu kama uliamka salama. Mwambie Yesu asante. Wengine wamelazwa sasa hivi. Nyanyua mikono juu kama watoto wanasoma, hata kama wanafeli, mwambie asante hata kwa ada. Nyanyua mikono juu kama wazazi bado hawajafa, wengine wazazi wamefariki. Oh, shut up. Amen. Roho wa Mungu anasema walioachwa wa kike na wa kiume walishukuru kwa sababu ya kuachwa kwenye ndoa. Hebu sogea mbele, utaona nguvu za Mungu hapa. Labda hujaelewa hii ibada si ya kawaida. Hii ibada si ya kawaida. Kuna milango inafunguka ya mahusiano leo. Njoo kwa moyo kabisa, usione manunguniko. Mwambie Mungu asante kilichonitokea. Njoo kama uliwahi achwa na umeumizwa. Njoo tii sauti ya kila mama. Wagonjwa simama pale pale kama ni mgonjwa.
Kama umeshukuru katika moyo, Mungu amenipa neno kabla mwaka 2020 haujaisha. Kabla mwaka 2020 haujaisha, Mungu anakupa faraja yako. Nimesema hivi kabla 2020 haujaisha. Jesus. Glory. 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 Na laana uliyokuwa umenenewa imefutwa. Sasa hivi imefutwa sasa hivi. Laana iliyokuwa inazuia hata mambo yako yasiende vizuri baada ya kuachana imefutwa. Nasema imefutwa. Nasema imefutwa. Nasema imefutwa. Nasema imefutwa. Too much power. Asante kwa kuisikia mwito wa kinabii. Mambo ya kinabii yanatokea ghafla kama kufufuka kwa Yesu. Kwa wakati wote jambo linatokea. Wakati wote. Naomba wagonjwa hapa sasa. Sogeni wagonjwa hivi. Tuifuate taa. Huyu ni mtu mzito huyu. Unaelewa? Utakuwa na makampuni. Yaani naona upako wa utajiri huyu ndugu ni milionea eti kabla hajafariki. Unaelewa ninachosema? Kiongozi, nilikuita bwana, njoo. Kiongozi wangu huyu mwaminifu sana. You are blessed. Yaani kati ya Masai wanaotuma sadaka ya kinabii basi ni pamoja na huyo kiongozi. Very faithful. Ngoja nakutafutia neno, nyanyuka. Nakutafutia neno. Amen. Kabla hiyo kambi haijaisha nakutafutia neno. Kuna mwingine ana sadaka hii. Jamani, kuna watu wamekaa wana nabii. Ore. Hata saa utoe. Basi ng'oa hata nywele usitoe. Ila simama kama unaye nabii. Alafu muulize Bwana, ninatoa nini? Na mimi nimeona kwa kweli unatembea hapo. Na siku zako zinarudi kwa jina la Yesu Kristo. You bless Lord, I bless. You bless, yes, I bless. Touch. Una upako too much, too much anointing, too much anointing. Nenda uinuliwe. Unafanya kazi gani? Amen. Kwenye biashara angalia sana mambo ya vyakula na watu wanunue. We mama, biashara, angalia mambo ya vyakula. Kayafanya hayo mambo ya vyakula, you are blessed. Kayafanya hayo mambo ya vyakula. Michael Jesus. You are blessed. Nenda cheo chako asichukue mtu. Weka haraka. Rudi uliko toka. Rudi uliko toka haraka. Unajua lugha hii? Unaifahamu hii lugha? Haraka. Go. Upako wa kinabii. Sasa utakuwa mchungaji. Sijasema utaoa, mimi nimesema utakuwa mchungaji. Huyu jamaa anakuwa na upako kweli. Kuna wito ndani yako. Umewahi kuona unatumika? Leo kwa mara ya kwanza nakuona. Usife moyo, ndugu yangu. Mungu hajakuacha. Umeona? Unaona nabii na nabii. Basi nguvu za Mungu ziseme. Unaona hiyo sio roho ya kawaida, ni the spirit of prophecy in dimension of prayer. Zaidi ya ulichoniagiza. Mwanamke, rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako, kwenye mahusiano na kwenye viungo vya uzazi. Rudi kwenye nafasi yako. Yeyote aliyekuwa ameiba destiny yako imerejeshwa kwa neno hili. Amen. You are blessed. Hakikisha unaniona, atakuja kuniona wifi yako.
Utoa hivi utakuwa sio mwili. Eh? Nipe mikono. Unayo?
Ndio aliniambia ninywe shiwe huko huko
Una sasa hivi unayo?
Hapana.
Ile ulikuwa nayo? Ukanywa kama chakula cha Bwana.
Nika walinichemshia.
Ah, umeona. Nimeona nguvu ya kiganga imekukamata. Usije bishana basi. Amina. Yesu anakupenda. Nguvu ya kiganga inamfuatilia mwanamke huyu. Toka toka! Haya kwa jina la Yesu. Toka! You are free in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mahali ulipo, kamata upako huu. Please niwekeni alama, usipige hivyo. Amen. Amen. Kwamba mimi ni ngao na thawabu yako kubwa sana. Thawabu yako kubwa sana. Pokea neema ya kuinuliwa, Mungu akawe thawabu yako kubwa. Kabla haujaondoka, sio kambi hii, kabla hujaondoka leo, unahitaji moto mpaka unashindwa kuvumilia. Unahitaji neema mpaka unasema hapana, nimechoka kuwa kama nilivyokuwa. Yesu anayewainua watu na kuwatenga. Pokea moto wa kutengwa na maagano yaliyopita kwenye maisha yako yanayozuia utumishi. Moto huo unaamini? Amen. Kuna mtu ana upako wa sia, ana upako wa kuona, ila hajui unashuka sasa hivi. Nyanyua mikono yako juu. Wewe ni Mungu watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Kila kijana piga kelele, sema naona. Piga kelele kwa imani. Ambaye amekusudiwa atapokea. Piga tena kelele. Piga kelele tena, naona. Sasa ona vema, ona vema, ona vema. Kama umepewa ukubwa kwenye biashara ione. Kama umepewa utumishi wa pekee uone.